Bunya. Baba yako amefanya makosa makubwa sana. Kumuua nyoka aliyekuwa malkia wa msitu.
Mimi uwepo wangu hapa ni kujua namna gani mamangu atapata tiba ili aweze kupona. Hayo masuala mengine mimi siyajui eti. Nimekuja ili unisaidie kwa sababu mamangu ana hali mbaya eti. Tafadhali naomba msaada wako Mwakatobe.
Kwa tatizo lilomkuta mama yako mimi sina tiba. Inabidi baba yako arudi ili afanye matambiko na amzike nyoka aliyekuwa malkia wa msitu. Hichi ni kisasi Tuga. Nyoka aliyemgonga mama yako nalipa kisasi juu ya kifo cha marehemu mama yake.
Sasa kama wewe huna tiba, mamangu mimi atapona vipi? Eh? Eh? Kwa sababu mimi sijui ni wapi baba alipokimbilia eti.
Wewe ndiye wa kumpa tiba mamako.
Tiba nimeshampa Mwakatobe, lakini hali yake inazidi kuwa mbaya. Haimsaidii. Ndio maana nimekuja kwako ili uweze kunipatia msaada.
Inabidi uende ndani ya msitu ukachukue kinga. Hiyo kinga ndiyo itakayookoa uhai wa mama yako na kijiji kizima. La sivyo hivyo mtaangamia. Hiyo kinga isidondoke wala kugusa hata tonye la mchanga. Nenda Tuga.
Hiyo kinga ni kinga aina gani? Kwa sababu mimi sijui.
Mimi nitakuongoza utakapokuwa njiani, niko pamoja na wewe Tuga. Nenda, nitakuongoza. Nenda mwana kwenda nenda, nenda mwana kwenda nenda, nenda mwana kwenda. Nenda mwana kwenda nenda, nenda mwana kwenda nenda, nenda mwana kwenda nenda, nenda mwana kwenda nenda. Mizimu inakutawala nenda.
Kwani hujahudhuria kwenye kikao?
Nitahudhuriaje kwa kikao na mimi na shughuli zangu?
Kwa maana shughuli zako ni za muhimu sana kuliko hicho kikao, si ndio?
Ah, hebu niambie kikao kimezungumza nini?
Kikao chenyewe bwana kilikuwa kina mtafaruku.
Kwa nini?
Ni kwa sababu mwenyekiti alikuwa anataka yule nyoka aliyekufa azikwe na kufanyiwa matambiko. Lakini sasa cha ajabu kila mtu kwenye kikao amekataa.
Ina maana hicho ndio alichotuitia mwenyekiti?
Ndiyo.
Ehe, na wewe umeafiki nini?
Mimi naona ni bora. Tena ni bora tumzike huyo nyoka na kumfanyia matambiko ili tuepushe azama ya baadaye. Hivi unajua visasi vikianza ni roho za watu wengi sana zitaangamia.
Ah, mimi siwezi kuabudia shetani. Na kama na wewe unaungana na mwenyekiti, ni wewe. Ila mimi siwezi.
Sasa ile kama unabudia mashetani nani?
Achana na mimi.
Kigoda. Mama Kigoda. Mama Kigoda.
Mwakatobe, kinga imedondoka. Sasa sijui vipi kuhusu hayo mama yangu.
Nilikwambia uhai wa mama yako uko mikononi mwako Tuga.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mama ameshapoteza uhai?
Pole sana Tuga. Mama yako amekwisha fariki.
Naomba unishauri kitu mdogo wangu.
Kuhusu nini?
Kuhusu mapenzi.
Mapenzi yamefanyaje?
Kiukweli moyo wangu unashindwa kabisa kuvumilia kuhusu Kijangwa. Nampenda.
Unampenda kivipi?
Nampenda kimahusiano. Leo kesho natamani awe wangu. Najihisi kuchanganyikiwa juu yake.
Unanishangaza sana dadangu. Utapendaje mpenzi wa mtu? Huoni kama itakuwa ni hatari kwako?
Hatari yake nini?
Kijangwa ni mpenzi wa tamasha. Na isitoshe wewe ni mchumba wa Gongwe.
Hata kama Kijangwa ni mpenzi wa tamasha, mimi sioni tatizo kumpenda yeye. Na nitafanya juu chini, lazima nimpate.
Alijogolo wangu adiba oh, adiba nakula ugali kilusu ngumi oh, adiba alijogolo wangu adiba oh, adiba alijogolo wangu adiba oh.
Mambo kaka.
Salama tu, mambo vipi?
Poa. Naitwa Dhamira, sijui mwenzangu naitwa nani?